Kwenye chama chetu.
Akifungua mafunzo ya viongozi na watendaji wa mkoa huo kuhusu matayarisho ya uchaguzi ujao wa chama hicho, Mheshimiwa Samia ambaye pia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha shughuli za chama hicho kwa kubakia na watendaji waadilifu wenye nia ya kukisaidia kusonga mbele. Mama Samia ambaye pia ni mlezi wa CCM katika mkoa wa Kaskazini Unguja amewasisitiza wanachama na viongozi wa CCM nchini kushirikiana kuweka mikakati imara hasa ya kuimarisha jumuiya za chama hicho ili zitekeleze majukumu yake ipasavyo.
Ndugu zangu wana CCM, serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi wenye ilani yetu mnadhania labda ilani ile ni ya kamati kuu ndio iloleta. Hapana, ilani ile ni yenu, yanayotekelezwa yako kwenu. Watu hawatekelezi, mnawatizama tu, hamsemi, mnanung'unika. Simamieni serikali yenu itekeleze ilani ya chama chenu. Hawafanyi, semeni hawafanyi. Watendaji wetu serikalini hawafanyi, semeni huyu hatufai, hafanyi.
Akitoa mafunzo hayo, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Vuai Ali Vuai amesema chama hicho kitaendelea kuwa imara kiutendaji iwapo wanachama na viongozi wataondosha makundi, hasa kwa viongozi watakaochaguliwa, huku baadhi ya wajumbe wa mkutano huo walitoa maoni yao tofauti kuhusu kuimarisha chama hicho.
Sasa hili suala la kukinai liko kwa viongozi, liko kwa wanachama, kwa sababu wanachama wengine walikuwa 20,000 wako tayari wauze na kadi ya chama.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Othman.